Yes, mambo vipi mwanamichezo? Mara baada ya Simba Sports Club kukaa mkutano mkuu hii leo na kujadili mafanikio na wamefeli wapi ndani ya Simba Sports Club na wanachama wao. Miongoni mwa mafanikio ambayo Simba ameyataja ni ubingwa wa ngao ya jamii kwa wanawake na kwa wanaume, lakini pia tuzo ya mashabiki bora barani Afrika. Kitu ambacho kimevuta hisia sana kwa mashabiki wa soka wakiuliza maswali mengi ni pia ni miongoni mwa Murtaza Mangungu, mwenyekiti wa Simba Sports Club, kusema kwamba pesa ambazo walizichanga wamezipeleka kwenye ujenzi wa uwanja wa Bunju kwa maana ya fence, lakini pia pesa ambazo zilibaki zilikarabati kambi ya Simba Sports Club. Jemedari Saidi akasema kutoka mkutano mkuu wa Simba Sports Club, mnyama, aibu nyingine hii, mafanikio Community Shield ya wanaume, Community Shield ya wanawake, tuzo ya mashabiki bora barani Afrika, ufunguzi wa kishindo wa African Football League, kuendelea kuwa wabunifu, Kibegi Simba Day na WhatsApp channel Visit Zanzibar ni miongoni mwa mafanikio ambayo Simba Sports Club ameyapata kwa mwaka 2023 2024. Kibegi ambacho kilitrendi wakati wanafanya uzinduzi wa jezi, lakini pia uzinduzi wa WhatsApp channel ni miongoni mwa mafanikio ambayo ameyapata Simba Sports Club na Visit Zanzibar, lakini pia ufunguzi wa kishindo African Football League wametaja miongoni mwa mafanikio ambayo wameyapata kwa msimu huu. Maswali yamekuwa mengi kutokana na fedha ambazo wamesema kwamba pesa ambazo zilichangishwa zimejenga fensi ya uwanja ulioko Bunju, lakini pia pesa zingine ambazo zimeelekezwa kwenye matumizi ya kambi. Fedha, Jemedari anauliza, mnaikumbuka ile kampeni ya nani zaidi iliyoendeshwa na Azam TV kwa ajili ya kujua klabu ipi na mashabiki bora na wengi zaidi kwa njia ya kuichangia klabu yake? Nadhani wengi wetu tunaikumbuka vyema. Young Africa walikula nyoya kwenye hiyo kampeni baada ya kuona mtani wao Simba anawakimbiza vibaya. Baada ya hapo viongozi wa Simba akajitoa na kudai zile fedha zilizochangishwa ni maalum kwa ajili ya ujenzi wa uwanja. Unajua nini kimesemwa leo kuhusu hizo fedha? Hii hapa kauli ya mwenyekiti wa Simba Murtaza Mangungu kwenye mkutano mkuu wa klabu ya Simba leo. Simba imeshafanya mambo mengi makubwa yaliyopita na yatakayofanyika sasa na mengine yanakuja. Sisi mlipotupa dhamana tupo tayari kupokea maoni ambayo yanaipeleka Simba mbele zaidi. Lengo letu ni kujenga umoja. Mfano, mtu anasema uwekezaji hauna faida, wakati klabu ya Simba uwekezaji yalikuwa ni 1.5 1.6 billion, mara baada ya uwekezaji ikapanda hadi 6.9 billion. Afrika tulikuwa nafasi ya 80, sasa hivi tuko nafasi ya 7. Kama mnakumbuka, mlichanga pesa kwa ajili ya ujenzi wa uwanja na pesa ile imetumika kujenga ukuta wa uwanja wa Bunju na pesa zingine zilitumika kuimarisha kambi ya timu. Tujenge Simba imara. Binafsi sina kumbukumbu sahihi kuhusu ni kiasi gani Simba Sports Club walikusanya wakati wa kampeni ya nani zaidi na ni kiasi gani wametumia kwenye ujenzi wa ukuta wa uwanja ambao wanasema pesa ambazo zilichangishwa basi zimejenga huko, lakini ukweli ni kwamba viongozi wa Simba Sports Club wanahitaji kutoa ufafanuzi zaidi ili waweze kuwaweka wazi mashabiki na wanachama wao kuelewa kwa undani zaidi, maana maswali yatakuwa mengi.